Kufuatia serikali kuzitaka kampuni nchini kuhakikisha zinahifadhi data zao ndani ya nchi, kampuni ya Liquid Intelligent Technologies imekuja na teknolojia ya kisasa inayotumika nje ya nchi ijulikanayo kama Azure Stack Hub, ambayo itawezesha kampuni zote nchini kuhifadhi data zao ndani ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo wakati wa kutambulisha jina jipya la kampuni iliyokuwa ikijulikana kwa jina la Raha Liquid Telecom na kwa sasa kujulikana kama Liquid Intelligent Technologies, afisa mtendaji mkuu wa Liquid Intelligent Technologies Denny Marandure alisema mageuzi hayo yamefungua fursa na ni hatua ya kuelekea kwenye uchumi unaoendeshwa kidigitali.
Sababu ya msingi sana ni wao kuweza kujua kwamba mimi kama na biashara yangu ndogo au kubwa, nawezaje nikatumia cloud ili niweze kuwa kwenye viwango ambavyo kitehama sasa hivi ndio vinavyotumika dunia nzima. Sawa. Kwa sasa challenge ambayo ilikuja sisi kama Tanzania ni kwamba katika utumiaji wa cloud, serikali ina demand kwamba data yako inabidi iwe wapi? Iwe ndani ya nchi, si ndio? Na kama tunasema tunatumia cloud, vitu kama hivyo Instagram na nani, Facebook, na wenyewe pia vina run au tuseme vinaendeshwa kwenye mifumo ya kitehama ambayo ipo nje ya nchi, si ndio? Lakini issue ikawa tunawezaje tukazifanya biashara za Kitanzania ziweze kutumia mifumo hiyo hiyo, lakini at the same time au wakati huo huo, sawa, sisi na serikali au wewe kama mfanyabiashara na serikali uweze kutimiza matakwa ya serikali kwamba kama unatumia hiyo mifumo itumie, lakini data yako ikiwa wapi? Nchini. Sawa. Kwa sasa sisi kama Liquid Intelligent Technologies ambacho tuliona kuna haja ya kuleta platform kama hiyo ndani ya Tanzania. Kwa hapa tunaposema hivi ni kwamba platform ni hiyo hiyo ambayo sisi tumeweza kuileta Tanzania kwa uhusiano wetu na Microsoft. Kama kampuni tunajitahidi tuweze kumsaidia mtu yoyote, iwe ni mtu mmoja, iwe ni kampuni kubwa au ndogo. Sawa. Nadhani nimekujibu swali lako mheshimiwa. Sawa. Sasa tukija kwenye tunasema Azure Stack, labda ningependa kuongelea hili jambo hapa kwamba katika Liquid, yani kwa jinsi kampuni ilivyokuwa imeanza, sawa, tuliona kwamba kuna haja kwa sababu watu wengi sasa hivi wanatumia internet, si ndio? Lakini wanaitumia kufanyia nini?
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mauzo wa kampuni ya Liquid Intelligent Technologies Deo Ngonyani alifafanua kuwa teknolojia walioileta nchini imelenga wafanyabiashara wote, kwani inaanzia shilingi 50,000 kwa wafanyabiashara wa kawaida, ambapo lengo ni kuhakikisha nchi inaendelea kwenye uchumi unaoendeshwa kidigitali.
Ufupi ni kwamba Raha ilianza toka mwaka 1996. Ilianza kama Heartbeat Online, ikabadilika ikaja kuwa Startel. Imekuja tena hapo mwaka 2017 ndo Liquid aka join in kama investor, aka take over, akaingia akanunua shares, na baada ya hapo ndo tumeendelea kwenye hiyo roadmap, yani tumeelekea kukua. Kabla ya hapo Raha ilianza na dial up, kama siku kuna mtu anakumbuka. Unaenda TTCL una dial mwaka 96. Bahati nzuri na mimi nilikuwepo kipindi hicho, ingawa baadaye nikatoka pia. So ilianza dial up solution, ikitoka dial up ikaja tukaingia kwenye technology. Kwa hiyo Raha ilikuwa ina evolve, inabadilisha technology na kuwa nayo. So mwaka 98 ikaja kuingia kwenye mambo ya wireless, ikakuwa nayo VSAT and so forth mpaka kwenye fiber sasa hivi. Alipoingia Liquid mwaka 2017, ikaongezeka, ndo kuna upande wa digitalizing, yani upande wa digital zaidi kwenye mambo ya Azure Stack. Sasa kwenye Azure Stack ni kwamba ni storage ni ya kisasa. Kwa sababu mwanzo ilikuwa watu wananunua maserver anayastore makubwa tu kwenye ofisi, ni riski, moto ukitokea ama ni nini, anakuwa na disaster recovery sites nyingi, inakuwa kidogo haipo to the standard kwenye ukawaida wa biashara na mwenendo wa nani ya mtandao unavyoelekea. So kwa upande wa Liquid toka ameingia 2017, kitu cha kwanza kikubwa ni kukomaza ile fiber ambayo ilikuwepo. Akaja ndo tukaongezea na upande wa Azure Stack kwa ajili ya cloud services. Kwanza ilikuwa ni cloud ya nje, then wakaleta Azure Stack hapa Tanzania. Na Liquid yenyewe kama group ni gold member, ni gold member wa Microsoft. Kwa hiyo ina maana tunaweza ku provide mambo mengi kupitia huko zaidi. Tuna product kuanzia ya hata wewe unaweza ku connect na sisi.
Kwa ajili ya majumbani kwa kutumia fiber ama kutumia microwave. Microwave ni antenna point to point unaweka unapata. Fiber ni mitandazo ambayo hata nyumbani wengine wanazo wanapata. Kwa hiyo unaweza katoa kuanzia hata product ya kutumia kwa nyumbani kuanzia shilingi 50,000. Hizo solutions zipo mpaka all the way kwa kampuni kubwa kama za kama TBC, na yeye anahitaji hata VSAT tunafanya kwa ajili ya kubroadcast kama unataka broadcasting. Sasa hivi upande wa TV stations wanachofanya wana VSAT sawa, lakini vile vile wanaweza connect na fiber kwa ajili ya kupata volume, yani kuweza kuleta content za kutosha. Tunapoongea tunafanya kazi na multiple TV stations nyingine ambazo wanachukua products kutoka Europe wanaleta hapa wanazi broadcast kwa ajili tu ya end user, na wenyewe wanatumia VSAT satellite ndogo ndogo na nini. Lakini kwa mwenendo tunaoelekea wanaita home fiber, una connect na fiber, una plug, nadhani tutakuwa na speed kama za Europe tunapoelekea ndio huko, na Raha tunayo teknolojia. Kwa hiyo ni kuanzia chini kabisa ya not kifurushi but service ya shilingi 50,000 all the way mpaka unayotaka yote. Hata ukitaka connect multiple nchi mbalimbali, kwa kuanzia hapa tunaweza kwa connect.
Tanzania's future is an intelligent one, and we are very excited, and we really thank you very much for coming along, this journey that we've come from Raha to now Liquid Intelligent Technologies. And we don't know what else the future holds, but we are going to be in it. Technology evolves, but will continue to evolve as technology evolves. So in brief, that's who we are. That's Liquid Intelligent Technologies.
Endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.